Asante fundi mitambo. Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina zuri la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mabodaboda, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu bodaboda, Bwana asifiwe. Wafanya biashara, Bwana asifiwe. Wafanya biashara upande huu, Bwana asifiwe. Sisi ni wapendwa wenu kutoka kanisa la EAGT hapa Bukongo. Kimsingi tu kwamba tumewaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tuna muda tu mchache hapa, naomba shughuli ziendelee, lakini usikivu pia uweze kuwepo. Leo tumefika kwa namna hii kwa muda mchache, lakini pia wiki ijayo nyingine tutakuja tumekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo zaidi ya yote tu wapendwa, tunawakaribisheni kanisa letu liko jirani na kanisa la AIC. Ukifika tu jirani na kanisa la AIC utaona kibao hapo kimeandikwa kanisa la EAGT. Kwa hiyo nyuma hapo utaona kanisa zuri limepigwa rangi. Tunamwabudu Mungu mahali hapo. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana ndugu zetu, karibuni tumwabudu Mungu mahali pale. Kimsingi tumewaletea tu habari njema. Waone wazee wa kanisa, jitahidini kuweka mazingira ya usalama kwa ajili ya watoto wanaovukavuka, ili kwamba kwa muda mchache maana waendesha vyombo vya moto na wenyewe wako wengine hawazingatii mazingira. Lakini nikiwaga mimi nikiwa kwenye chombo cha moto, nikifika maeneo yenye mkusanyiko wa watu namna hii, cha kwanza huwa ni kupunguza mwendo. Sasa si wote. Kwa hiyo niwaombeni, licha tu ya wazee wa kanisa wote tujaribu kusaidia kuona usalama wa watoto, kwa sababu wanaweza wakachomoka pande zozote, kutoka huku kwenda kule au kutoka kule kuja huku. Basi baada ya maneno hayo, mimi na ujumbe wa neno la Mungu jioni leo. Ni imani yangu kwamba wote mnanisikia. Jina langu naitwa Mchungaji Deus Malali, ni mchungaji wenu hapa Bukongo kwa muda wa miaka mingi, tangu mwaka 2008. Yesu alinileta mahali hapa kuleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Piga makofi kama unafurahi. Asante. Mtumishi wa Mungu, naomba usome kitabu cha Hesabu, sura ya 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Nitahubiri kwa muda mchache sana, lakini naamini Mungu atakuhudumia. Endelea kufanya biashara, endelea kununua, kila mmoja shughuli ziendelee, lakini naomba usikivu kwamba jioni hii ni kwa ajili yako. Mungu ana jambo kwa ajili ya maisha yako. Tusome Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi mstari wa 9.
Mstari wa 4 hadi wa 9, Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hor kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawaua, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Naomba usome tena kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Mistari miwili tu.
14 Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Rudia tena pale, usome tena.
Mstari wa 14, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Haleluya.
Mstari wa 16.
Shia tu hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena jamani.
Amen.
Ilikuwa ni mwaka wa 1280 kabla ya Kristo kuzaliwa duniani. Wana wa Israeli baada ya kuwa wamekaa nchi ya Misri miaka 430, Mungu aliamua kwenda kuwatoa kule Misri kutokana na maisha walioishi, maisha ya utumwa, maisha ya shida na kuonewa. Na hatimaye wana wa Israeli walilia, wakatafuta msaada, na Mungu akasikia kilio chao. Mungu akamtuma mtumishi wake Musa kwamba nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nenda ukawatoe kule. Musa akaenda kwenda kwa Farao kwamba Mungu amenituma, kwamba amesikia kilio cha watu wake, hivyo waruhusu waondoke. Muda wa mateka wao umetosha, muda wa mateso yao umetosha. Historia inaeleza na Biblia kwamba Farao mfalme wa taifa la Misri hakuweza kukubali kuwaruhusu wana wa Israeli, lakini Mungu kwa kuwa mpango wake hauzuiliwi, Mungu aliweza kutimiza kusudi lake, na hatimaye yake Israeli waliondoka kule Misri. Kwa mnamo mwaka wa 1280 kabla ya Kristo kuzaliwa duniani, wana wa Israeli wakaondoka Misri, wakaanza safari kurudi katika nchi yao ili waje waishi kwa amani, kwa furaha na kwa utulivu. Maana huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha ya wanadamu wote. Mpango wa Mungu, wanadamu wote tuishi maisha ya amani, tuishi maisha ya utulivu, tuishi maisha ya kumtukuza yeye. Huo ndio mpango wa Mungu. Neno la Mungu linasema Mungu hataki mtu hata mmoja apotee. Mungu hataki mtu mmoja ateseke na kuhangaika. Mungu hataki mtu hata mmoja aishi maisha kinyume na mapenzi yake. Maisha hayo yalimchukiza Mungu, na wana wa Israeli walipomlilia Mungu aliamua kuwasaidia, akamtuma Musa mtumishi wake. Mara zote Mungu huwa amekuwa na kanuni hiyo, akitaka kutenda jambo huwa anawatumia wanadamu aliowaumba, na huwa akitaka kuwasaidia wanadamu anawatumia wanadamu wenzao. Na sisi jioni ya leo, ndugu zangu, wewe unaweza ukajiuliza, kwa nini watu hao wamekuja hapa? Kwa nini watu hao wameacha kanisa lao kule, wameacha kuimba kule kanisani, wameacha kufanya ibada kanisani? Kwa nini wamekuja hapa? Sikia nikwambie ndugu yangu, Yesu ametutuma kwa ajili yako. Analo neno jioni ya leo lenye msaada katika maisha yako, maana Mungu ameona mateso yako na taabu yako, Mungu ameiona. Ndiyo maana ametutuma kukuletea habari njema za ufalme wa mbinguni ili apate kukusaidia. Kwa hiyo habari hizi ni kwa ajili ya faida yako. Naomba usikilize jioni hii. Mungu alipomtuma Musa, Musa akawatoa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, wakaishi maisha ya amani, wakaishi maisha ya uhuru, wakaishi maisha ya uzima. Wakati wanasafiri kule njiani walikutana na shida, maana safari ilikuwa ni ndefu. Biblia inasema wana wa Israeli wakavunjika mioyo, wakaanza kulalamika na kunung'unika. Safari inaendelea. Katika safari wana wa Israeli wakakumbana na shida ya nyoka wa moto. Ikatokea nyoka wa moto, wakaanza kuwashambulia wana wa Israeli. Safari inaendelea, wana wa Israeli wakalia, wakasema, kwa nini Musa Umetutoa Misri ili uje tuwe jangwani, tunaangamia wote, hatuna msaada. Wana wa Israeli waliposhambuliwa na nyoka wa moto, walimwambia mtumishi wa Mungu Musa, kiongozi wao, ya kwamba tunaangamia, tuombee kwa Mungu. Sema amina, sema amina. Watu wenye akili njema, watu wenye ufahamu wa Mungu, wanapopata matatizo wanakimbilia kwa Mungu. Wanapopata matatizo wanakimbilia kwa watumishi wa Mungu. Hawakimbii kwa waganga wala kwenye mizimu, hawakimbii kwa shetani, wanakimbia kwa Mungu. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, tuombee kwa Mungu, maana tunakwisha. Watu wengi, Biblia inasema, waliogongwa na nyoka wa moto waliweza kufa. Watu wengi wakafa jangwani, nyoka wa moto wakawaua Waisraeli. Waisraeli walipomlilia Mungu, wakamwambia Musa, tuombee kwa Mungu, Mungu atusaidie. Musa aliinua moyo wake, Musa aliinua kinywa chake, akamwomba Mungu, Mungu saidia watu wako, Mungu tetea watu wako. Neno la Mungu limetuambia baada ya Musa kumlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, ili wana wa Israeli wawe salama dhidi ya shambulizi la nyoka wa moto, Mungu akamwambia Musa, Musa, usibaki kunililia, tengeneza nyoka wa shaba. Ukishamtengeneza nyoka wa shaba, umweke juu ya mlima huu, watu wote watakaokuwa wanang'atwa na nyoka wa moto, watakapomtazama nyoka wa shaba watapona. Musa akafanya haraka, akatengeneza nyoka wa shaba, akamtundika juu ya mlima, akawaambia Israeli, sikia, yoyote atakayeng'atwa na nyoka wa moto, basi uso wake auelekeze kutazama nyoka wa shaba, hatakufa ataishi. Watu wote wakamsikia Musa. Kila aliyekuwa anang'atwa na nyoka wa moto aliinua uso wake akamtazama nyoka wa shaba. Wana wa Israeli wakapona, maana walimlilia Mungu. Wana wa Israeli wakapata msaada, maana waliutafuta kwa Mungu. Wana wa Israeli Mungu akawasikia, maana walimtegemea Mungu na walimshirikisha Mungu kupitia mtumishi wake Musa aliyekuwa akiwaongoza. Mungu akatoa majibu, ndugu zangu. Musa alipotengeneza nyoka wa shaba, kila aliyekuwa anang'atwa na yule nyoka wa moto alipomtazama nyoka wa shaba alipata uzima. Wana wa Israeli hawakufa tena, wana wa Israeli wakapona, wana wa Israeli wakawa salama kwa kumsikiliza mtumishi wa Mungu Musa. Sikieni watu wa Bukongo, sikieni wanaume, sikieni wanawake. Leo watu hawapati msaada wa Mungu, maana hawataki kuwasikiliza wachungaji, hawataki kuwasikiliza viongozi, hawataki kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Kila mmoja ni mjuaji, kila mmoja ana njia zake, kila mmoja ana dharau. Ndiyo maana watu wa Mungu leo hawapati msaada wa Mungu. Wana wa Israeli walipomsikiliza Musa, Musa akawapa maelekezo na Musa akamwomba Bwana. Wana wa Israeli walipona, wana wa Israeli walikuwa salama. Nataka nikwambie mtu wa Bukongo, sikia jioni ya leo ni jioni ya salama ya ndoa yako, ni jioni ya salama ya familia yako, ni jioni ya salama ya maisha yako, ni jioni ya salama ya watoto wako. Kama ukasikia sauti hii ukawa tayari kusikia leo, Mungu anataka, anatangaza usalama, usalama wa maisha ya watu wa Bukongo. Shetani hawazii mema, shetani anakuwazia mabaya, wachawi wanakuwazia mabaya kijana, wachawi wanakuwazia mabaya mama, waganga wa kienyeji wanakuwazia mabaya, shetani na majeshi yake anakuwazia mabaya. Mungu peke yake anakuwazia mema. Ndiyo maana ametutuma jioni ya leo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Sikieni injili hii ni ya uzima wenu, ni ya usalama wenu wanaume, ni ya usalama wenu wanawake. Wana wa Israeli walipata msaada kwa kumsikiliza mtumishi wa Mungu Musa.
Walipokuwa wamemsikiliza maelekezo aliyowapa, hawakuendelea kufa. Wewe unaendelea kuteswa na wachawi kwa sababu unajifanya ujanja. Hauko tayari kuwasikiliza wachungaji, hauko tayari kumsikiliza Mungu. Maisha yako yako hatihati, maisha yako hayana uhakika. Unaweza ukaniambia, mchungaji, unaongea nini? Maana mimi nimebatizwa, mimi ninayo dini. Dini yako haitakusaidia bila kukubali kutoa maisha yako kwa Yesu, bila kukubali kutoa maisha yako yaongozwe na kutawaliwa na Mungu. Hautakuwa salama mwanaume, hautakuwa salama mwanamke. Sikiliza nikwambie, Yesu akasema mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana akaandika, Yesu akasema, ananukuu habari za Musa na wana wa Israeli kwenye safari kule jangwani, kwamba kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba, waliong'atwa na nyoka wa moto wakapona, watu hawakufa tena. Yesu anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, watu wakapata kupona, vivyo hivyo mwana wa Adamu Yesu anabudi kuinuliwa. Wanawake na wanaume wakimtazama watakuwa salama, hawataonewa na wachawi tena, hawataonewa na mizimu tena, hawataonewa na nguvu za giza tena, watakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. Watu wa Bukongo, sikia, tunamuinua Yesu peke yake, anaokoa Yesu peke yake. Yesu anabadilisha. Dini yako haibadilishi, wala dini yangu haibadilishi. Yesu anabadilisha machangudoa, Yesu anabadilisha wachawi wanaasha uchawi, Yesu anabadilisha wazinzi. Anapoinuliwa Yesu na Yesu akapewa nafasi kwenye maisha ya watu, Yesu ndiye kiboko ya wachawi. Hakuna kurogeka tena ukiwa na Yesu. Tunamwinua Yesu, salama ya watu wa Bukongo. Tunamwinua Yesu, salama ya watu wa Mungu. Jioni ya leo sikia Bukongo, jioni ya leo sikieni watu wa Mungu. Yesu ameinuliwa kwenye viwanja hivi, anataka alete usalama wa ndoa yako, analeta usalama wa maisha yako. Yako mambo mengi yamekutesa, moyo wako umeinama, hapo ulipo umekata tamaa, hapo ulipo umevunjika moyo. Yesu anainuliwa jioni ya leo, yuko tayari kukusaidia. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya! Kizazi hiki ni kizazi kipotofu, kizazi hiki ni kizazi kikaidi. Watu hawako tayari kusikia sauti za watumishi wa Mungu, watu hawako tayari kusikia sauti za wachungaji. Hiyo ndio shida tu, tatizo liko hapo. Wana wa Israeli walikubali kumsikiliza mtumishi wa Mungu, walikubali kumsikiliza Musa, walipata usalama. Tunawaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kwani unaishi maisha ya mateso? Kwani unaishi maisha ya dhiki? Kwani unaishi maisha ya kuonewa? Moyoni mwako una amani, hauna furaha. Jioni na mchana huu unaonekana una furaha, unaonekana una amani, lakini wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba usiku haulali, maisha yako ni ya mateso. Unalala unanigwa, unalala unaonewa, unalala unaota mandoto mabaya ya mateso. Hayo ndiyo maisha yako. Hapo ulipo unawaza kujinyonga, hapo ulipo umekimbia kwa waganga, ukizani wataleta msaada juu ya maisha yako. Waganga na wenyewe wamekutapeli, umemaliza mbuzi na kuku, umemaliza mali zako, bado hujapata msaada. Sikieni ndugu zangu wa Bukongo, Yesu ameinuliwa hapa leo. Watakaomwamini waokolewe, watakaomwamini waponywe, watakaomwamini wafunguke, wawe huru, watakaomwamini washinde uchawi, watakaomwamini washinde ulevi, watakaomwamini washinde ukahaba. Yesu ameinuliwa, ni Mwokozi. Heri jioni ya leo ungemwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atabadilisha maisha yako Yesu, atakuweka huru, Bwana wa uzima. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka. Yeye ndiye msaada wa wanadamu. Wana wa Israeli walikufa kwa sababu nyoka wa moto waliwaangamiza, lakini salama yao walipomtazama nyoka wa shaba walikuwa salama. Ni saa ya kurudi kwa Yesu. Acha ubishi, mtu wa Bukongo. Kijana, acha ubishi. Wewe ni kijana mdogo, lakini umeanza maisha ya uchawi.
Wewe ni binti mdogo, lakini hapo ulipo wewe ni mchawi. Wewe ni kijana mdogo, lakini unaishi maisha ya uganga na ushirikina. Hapo ulipo unaishi maisha yasiyompendeza Bwana. Naishi maisha ya uganga na ushirikina, maisha ya ulevi, maisha ya uchawi, maisha ya uzinzi. Kijana, hayo maisha yatakupeleka wapi? Unajifanya wewe ndiye kidume cha mtaa. Kazi yako ni kuvunja ndoa za watu. Kazi yako ni kuvunja ndoa za watu, na unajiona hiyo ni fahari kwako. Muda si mrefu unakwenda kufa. Heri ungemwamini Yesu leo akabadilisha maisha yako. Yako mambo unayafanya, lakini yamkini hayakupi furaha, na hata na wewe unatamani kuyaacha, lakini muda mwingine unashindwa. Ulizani ubatizo ungekusaidia, lakini nao haujakusaidia. Mwanaume mzima una aibu, kazi yako wake za watu tu. Mwanamke mzima una aibu, kazi yako waume za watu. Heri leo ungegeuka uje kwa Yesu, ndiyo uzima na umlete mabadiliko juu ya maisha ya watu. Haleluya, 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 haleluya. Maisha ya kuishi kwa kutegemea ushirikina. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba umebatizwa, dini unayo na jina zuri unalo. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba yawezekana kanisani kwenu una nafasi nzuri, lakini hapo ulipo wewe unajua vizuri ya kwamba unairizi kwamba wewe ni mshirikina, unaishi maisha ya kutegemea waganga. Maisha hayo ndio unayoishi, unadhani ndio salama. Salama haiko huko, wapendwa wangu. Heri mungesikia sauti hii, watu wa Bukongo. Heri mungechukua hatua jioni hii kumwamini Yesu. Yesu ameinuliwa kwenye viwanja hivi, watu wawe salama, wanawake wawe salama, wanaume wawe salama, vijana wawe salama. Yako magonjwa yanakutesa, Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukufungua. Yesu anaweza kukuweka huru. Heri leo ungemwamini Yesu, maana dunia yenyewe inapita na tamaa zake zote zinapita, umri wenyewe unapita. Leo unajifanya wewe ndio wewe, lakini hata maisha yenyewe yanapita. Heri leo ungemwamini Yesu. Yesu ameinuliwa kwenye viwanja hivi ili abadilishe maisha yako. Wote watakaomwamini Yesu jioni ya leo, Yesu ataponya maisha yao. Watakaomwamini Yesu jioni ya leo, Yesu atabadilisha maisha yao. Watakaomwamini Yesu jioni ya leo, Yesu ataleta amani na utulivu katika maisha yao. Msaada wako uko kwa Mungu pekee, wala uko kwa waganga, ndugu yangu. Msaada wa familia yako uko kwa Mungu pekee yake. Heri leo ungekimbia kwa Yesu, heri ungetafuta msaada ili uweze kupona, ili uweze kuwa salama, nyumba yako iwe salama, maisha yako yawe salama. Watu wote tumpigie Yesu makofi ya kutosha tena. Acha leo niishie hapo. Acha leo nihitimishe namna ya ujumbe huu kwamba kama vile wana wa Israeli walivyopata msaada baada ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Musa, jioni ya leo na wewe ndugu yangu unaweza ukapata msaada wa Mungu. Acha kupuuza sauti hii. Unaweza ukaona kana kwamba tumekosa kazi za kufanya. Unaweza ukaona kana kwamba tumechanganyikiwa. Unaweza ukahisi kwamba kuna kitu fulani labda cha kiuchumi tunatafuta dhidi yako. Tunakuletea tu habari njema, kama vile Musa alivyomtuma, Mungu alivyomtuma Musa kwa Waisraeli, ndivyo ametutuma kwa watu wa Bukongo, ya kwamba msaada wetu uko kwake Mungu. Heri ungebadilika. Wako watu wengi watu tukiwaambia habari hizi huwa wanaona kwamba ni masiara, wanaona tumepoteza muda, lakini tumeona watu wengi baada ya kupuuza sauti kama hii, maisha yao yamekuwa yakifika mwisho, maisha yao yamekuwa yakikatizwa. Yawezekana sauti hii ndio salama yako. Heri leo ungemwamini Yesu. Dunia inapita pamoja na tamaa zake zote na mambo yote ya duniani, uganga na uchawi unapita, vyote vinavyokutesa vinapita, bali wanaoyafanya mapenzi ya Bwana hao watadumu hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ameinuliwa kwenye viwanja hivi, watakaomwamini watapona.
Watakaomwamini watafunguliwa, watakaomwamini watakwisha, wataishi maisha ya amani, wataishi maisha ya utulivu, wataishi maisha ya salama. Bwana ametuleta kwa ajili yako. Bwana ametuleta kwa ajili ya maisha yako. Ewe baba, jioni ya leo, heri ungechukua hatua ya kumpa Yesu Mwokozi maisha. Sisi tumemaliza jukumu ambalo Bwana alikuwa ametupa. Nendeni kwenye kitongoji cha Bukongo Juu. Mungu alijua tutakukuta na wewe. Mungu alijua utakuwepo hapa. Mungu alijua utasikia. Sisi tumemaliza kazi yetu. Na kushauri ndugu yangu, salama yako mwamini Yesu. Chukua hatua leo ya kuokoka. Mungu anayejua mwisho wa maisha yako ndiye amekuleta kwenye viwanja hivi ili ukasikia injili hii ukawe salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kweli ulikuwa unanisikiliza tangu nilipoanza kuhubiri, naomba tu popote ulipo, yoyote ambaye ulikuwa unanisikia na unanisikiliza vizuri, unajua unaweza ukanisikia lakini usisikilize. Lakini wale ambao mlikuwa mnasikiliza vizuri, hebu tunaomba mlipungia mikono namna hii, na mimi nitaona popote ulipo. Kama ulikuwa unasikia vizuri, punga namna hii. Asante, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo habari njema kwamba Yesu ni Mwokozi. Sasa kama yuko mtu anasema, mchungaji, jioni ya leo nakubali kupokea habari njema ya kwamba Yesu mliomuinua jioni ya leo anisaidie katika mambo mbalimbali, na mhitaji huyo Yesu. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe uliye tayari kusema, Yesu namtaka anisaidie, asaidie ndoa yangu, asaidie uchumi wangu, asaidie afya yangu, Yesu anilinde. Wewe kijana, acha kulingia ujana. Nataka nikwambie, wewe unaona ujana, wewe unaona umri, wewe binti, lakini shetani anakuwinda, shetani anakutafuta. Salama yako ni kuwa kwa Yesu. Nani anasema, mchungaji, niko tayari jioni hii kumpa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niweze kuwa salama na jehanamu ya moto, niweze kuwa salama na mauti ya pili inayoujia ulimwengu. Kama yuko mtu yuko tayari, bila kuona aibu, bila kuona haya, nyosha mkono wako, tutaomba pamoja na wewe ukiwa uko uliko. Unayesema na mimi mchungaji, leo nampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza naomba watu wote tusimame juu wote. Ukipenda kumheshimu